Mwizi na yeye si mwizi.
Mzozo unazidi kukithiri katika sekta ya afya ambapo hii leo mgomo wa madaktari ukiwa umeingia siku yake ya pili na ule wa wauguzi ukigonga wiki ya tatu. KTN News imekuwa katika harakati ya kumulika hali ilivyo msimu huu wa mgomo wa wahudumu wa afya. Hii leo mwanahabari Fridah Mwaka amepeleka jicho katika hospitali ya Mama Lucy na kutathmini haya.
Kilichoonekana kama mzaa hatimaye kimetumbukia usaha. Mgomo wa madaktari umeingia siku ya pili, hali ikisalia kuwa ile ile ya sintofahamu, wagonjwa wakijipata taabani.
Gavana anapata doo yake, prezo anapata doo yake, lakini daktari hapati chochote, anahangaika. Tulikuwa na mwingine hapa hata anatupatia laptop yake tumpatie doo aende alipe rent. Mimi nashindwa jameni, shwari.
Hospitali ya Mama Lucy inayohudumu kwa saa 24, wagonjwa hapa humiminika kutoka pembe tofauti za jiji la Nairobi, ila hii leo ungedhani ni hospitali iliyojipata jangwani, na kwa wachache wale waliojipata hapa hawakuwa na sikio la kuwasikiliza.
Mara kwanza nilikuja nikapata matibabu bado hivyo hivyo kwa tabu. Kwanza unapata laini ni kubwa, huduma ni kidogo, ni kwa kiasi kidogo sana. Nikang'ang'ana nikafanikiwa kutibiwa, nikatibiwa. Nimeenda nimemaliza mwezi na wiki mbili mpaka sasa. Nimerudi leo. Kiukweli kwanza leo ndo ajabu kabisa, kwa sababu kumekaa namna ya kunyamaza kabisa.
Rafiki yangu nimeleta hapa leo, sasa hajashughulikiwa na ugonjwa imempeleka sana. Sasa naambiwa nimpeleke sijui wapi huko, wananiambia nitafute mahali nitampeleka.
Beba, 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 si ubeba.
Sio wagonjwa tu waliotaabika katika kipindi hiki cha mgomo wa madaktari, bali pia wafanyabiashara wa kazi za kijungujiko. Kawaida kwao ni jembe mkononi, chakula mdomoni, lakini sasa biashara ni kubahatisha tu.
Na hapa nimekaa 1 hour 30 minutes. Niko na watu watatu. Na watu watatu waona pesa. Na ambapo nimeleta mgonjwa kutoka Doni, Donholm, Caltex. Ameumia, amefika hapa na nimemlipisha shilingi 50. Na amefika hapa ameambiwa hakuna huduma. Tena imebidi tena nimrudishe, na mwisho nikamhurumia sababu nimemhurumia, yani nimembeba na 50, si nimpeleke bure.
Mimi naomba serikali tafadhali, our president and deputy president, tunawaomba hawa watu wapatiwe pesa yao warudi kazi, juu sisi kama watu wa ground, raia hawa wa chini hivi tunaumia.
Katika pilkapilka zetu za kupekua ni yepi yanayojiri katika hospitali ya Mama Lucy, umati wa watu wa kuhesabu ulituvutia macho. Hapa tukampata kijana alionekana kuwa hafifu, mikononi akiwa amebeba nguo na miguu ikionekana kuwa imefura. Kulikoni?
Nimepitia kwa hii barabara nikasikia huyu kijana amefukuzwa Mama Lucy sababu watu daktari wamegoma na wanaona yeye akiwa shida kukaa hospitali, hakuna chakula, hakuna nini, wakamwambia atoke aende. Hana mahali pa kukaa, hana wazazi, hajui kuongea na anasema huko ndiko nyumbani. Sasa nasikia amekaa hapa amekaa kwa barabara for some hours akipigwa na hii jua na hawezi jielezea. Venye tu unaona amebeba nguo, venye ndivyo ametoka hospitali kama amefukuzwa.
Ndio taswira halisi inayojitokeza msimu huu wa mgomo. Baadhi ya wagonjwa wanajipata katika njia panda pale ambapo hakuna wahudumu wa kuwashughulikia, na kwa wale ambao kwa muda hospitali zimekuwa ndio nyumbani, wakijipata bila makao. Mgomo bado unazidi kuendelea. Hospitali ambazo zilikuwa kama ukoo wa jahazi kwa yote yule ambao angejipata taabani, hivi sasa zimegeuka na kuwa mahame. Mkenya atasubiri hadi lini kupata jawabu? Fridah Mwaka, KTN News, kaunti ya Nairobi.
Unatazama taarifa za KTN leo mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu.